Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nilikwambia siku ya leo katika studio zetu za Tukutane TV tutakwenda kuangazia sanaa ambayo inaendelea mashariki, tuseme East Africa, huko nchini Tanzania, ambako siku za hapa juzi, tuseme miaka iliyopita, nchi ya Tanzania katika sanaa ya tamthilia ya uigizaji wa filamu za Kitanzania walikwenda kumpoteza stari mkubwa zaidi sana ambaye ni Steven Charles Kanumba. Huyu alikwenda kusikika nchi mzima ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Hata hivyo, huko nyuma, mpenzi mtazamaji, kulikuja kutokea na mastari wengine ambao mpaka sasa wanaendeleza filamu hizo za Kitanzania na kuendeleza na tamthilia ambazo wengi wanapendelea kuzita season. Naam, siku hizi mbili kumekuja na ubishi ambao unaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii ambayo Watanzania wengi na walioko nje ya Tanzania wanakwenda kusema kwamba vijana wengi chipukizi walikwenda kuchipuka baada ya kifo cha Steven Charles Kanumba marehemu, ambaye alikuwa ameziendesha zaidi sana kazi hizo za uigizaji wa filamu za Kitanzania. Labda wajui chipukizi hao mpaka sasa ambao wamekwenda kuinua kazi ya uigizaji wa filamu au tamthilia huko nchini Tanzania. Yuko Gabo Zigamba, yuko Baba Joan, yuko ambaye anaitwa Clamvevo, yuko Manyanya na wengine zaidi sana kibao ambao mpaka sasa wamejitokeza kuanzisha kazi hizo za tamthilia na kwenda kujikita katika masuala ya uigizaji wa filamu za Kitanzania. Na siku hizi mbili tatu ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii kumekwenda kutokea na utofauti kati ya mwigizaji ambaye ni Clamvevo na Manyanya. Mpenzi mtazamaji, hawa wawili wamekwenda kulinganishwa kila mara na Watanzania na hata wapenzi watazamaji wa tamthilia ambao wako nje ya Tanzania. Wengi wao walikwenda kujiuliza kwamba ni nani ambaye amekwenda kuchukua kipaji cha marehemu Steven Charles Kanumba. Na hata hivyo kuna mashabiki na watazamaji pia ambao wanaendelea kutazama filamu mbalimbali za Clamvevo na za huyu ambaye anajiita Manyanya. Ukikwenda kushuhudia vizuri katika tamthilia mbalimbali ni kwamba wote wawili kila mmoja anakuwa ni mwenye kuigiza tamthilia ya kwake, na kila mara baada ya kuigiza basi anaitoa, na hivi imekwenda kufanya vizuri sana kote Tanzania na hata nje ya Tanzania. Naam, tukianza na huyu kijana ambaye anaitwa kwa jina la Manyanya ambaye alikwenda kuachilia kazi yake ambayo ilikwenda kumpa jina sana, ilikuwa ni kazi ya familia ya Mzee Kicheche. Alikwenda kucheza kama mmoja kati ya watoto wa Kicheche ambao alikuwa kama vile mwenye kujifunza mambo ya tuseme elimu ya udaktari, na alikuwa ni mmoja kati ya wenye hesabu zaidi sana. Hivyo tukienda upande wake, Clamvevo alikwenda kuibuka na filamu kubwa baada ya kucheza uigizaji umaarufu zaidi sana kwenye comedy. Alikwenda kuibuka na filamu nyingine ambayo inaitwa Snake Boy, tuseme hivyo. Naam, hiyo filamu moja ilikwenda kumtoa Clamvevo na kuwa ni bingwa, na hivyo ukienda kuachilia pia au kutugusia filamu zingine ziko nyingi sana. Sasa leo ubishi umekwenda kuibuka kwenye mitandao kwamba kati ya kijana Clamvevo na Manyanya yupi ni bora katika uigizaji wa filamu, na hii yote ni baada ya Manyanya kwenda kusumbua zaidi sana mitandao ya kijamii na filamu ambayo inakwenda kwa jina la Dunia ambayo ilikwenda kusimamiwa chini ya uongozi wa Baba Asma, na vile vile upande wa Clamvevo alikwenda kutamba na filamu ya Sikitu. Mpenzi mtazamaji, ambao mpaka sasa wanakuwa ni wapinzani wakubwa sana nchini Tanzania. Hivyo wale ambao wanaendelea kufuatilia filamu zote hizo mbili ambazo filamu ambayo imekwenda kuchukua jina kubwa sana yake Clamvevo ambayo ni filamu ya Sikitu inakwenda kulinganishwa kwenye ngazi kubwa zaidi sana na filamu ya Dunia. Mpenzi mtazamaji, wachezaji hawa au tuseme waigizaji wote au wawili Clamvevo na Manyanya wanakuwa wanafanya vizuri sana nchini Tanzania na hata nje ya nchi, na kupelekea watu kuwa na mgogoro, huku wamoja wakisema kwamba Clamvevo ni moja kati ya mastari wakubwa ambao walianza kazi hizi za uigizaji tangu zamani kabla ya Manyanya. Na vile vile ukikwenda kuangazia ni kwamba Manyanya alikuwa chini ya lebo ya mtu mwingine. Vevo anakuwa ni mtu ambaye anatengeneza filamu zake mwenyewe na yeye mwenyewe anakuwa ni director, tuseme anakuwa ni star ambaye anakwenda kuigiza. Kwa upande wako mpenzi mtazamaji, unafikiri kati ya mastari wawili ambao wanakuwa mpaka sasa wanakwenda kusumbua nchi ya Tanzania na uigizaji wa tamthilia, kati ya filamu ya Dunia au filamu ya Sikitu, upande wako unafikiri ni ipi bora zaidi sana ambayo inaangaziwa zaidi sana na watazamaji na ambayo mpaka sasa inafurahisha nchi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania katika East Africa? Na vile vile unakwenda kufikiria kati ya mastara wawili, kati ya Clamvevo na Manyanya, ni nani ambaye anachukua ubora zaidi na nani mwenye mvuto zaidi, nani mwenye tuseme mashabiki au tuseme waangaliaji zaidi wanamfuatilia nani kati ya Clamvevo na Manyanya? Asante sana mpenzi mtazamaji.
Tuambie uko katika nchi gani mpenzi mtazamaji, unatoka wapi? Ili Tukutane TV, tupo mashariki mwa nchi ya Kongo. Ni hapa ambako tutakwenda kusimamia katika tamthilia au tuseme kipindi hiki cha sanaa ambacho tulikwenda kuangazia upinzani ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Clam Vevo na Manyanya, waigizaji wawili ambao mpaka sasa wanasumbua nchi ya Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV na nyuma ya kamera Pepe Wilonja. Kwa heri.